Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, leo mazungumzo yangu ni kwa wale ndugu zangu wanaofanya biashara na wale ndugu zangu wanaokwenda kununua vitu kwa watu wanaofanya biashara. Ndugu zangu, lazima tufahamu kitu kimoja, kama riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na wajibu wetu sisi Waislamu ni kutafuta riziki iliyokuwa halal, na riziki iliyokuwa halal Mwenyezi Mungu anakufikishia mpaka mlango wako. Haina haja Muislamu anaofanya biashara adanganye, auze kitu kibaya, atafute njia zilikuwa sio sawa za kuvunja biashara za watu wengine, apate yeye kupata riziki iliyokuwa nyingi. Nitakupeni mfano. Leo mimi nauza asali na duka la karibu yangu pia hivyo hivyo anauza asali. Sio lazima mimi nimharibie ndugu yangu biashara yake nipate mimi kufanikiwa katika biashara yangu na watu waje duka langu. Mwenyezi Mungu kaniandikia riziki yangu mimi na kamwandikia ndugu yangu hivyo hivyo riziki yake. Na utakuta katika historia ya Waislamu wengi wanaofanya biashara wanafanya nini? Inakuwa anaijiwa na watu kuja kununua vitu vyake dukani, anawaambia mimi alhamdulillah leo miuza kiasi fulani, bora ukanunue kwa ndugu yangu. Na leo nataka ndugu zetu sisi turudi tuwe Waislamu kama wale Waislamu waliokuja kabla yetu. Tuna imani na ndugu zetu, chochote tunaojipendea sisi wenyewe tuwapendee ndugu zetu pia. Na Mtume SAW salam ndo alivyotufundisha hivi. Na ukiuza kitu basi ujue kama wewe unauzia ndugu zako, uze kitu kilikuwa kina maana, kitu kilikuwa kizuri, sio kitu kilikuwa kimeharibika, sio kitu kilikuwa kina ghish. Yani utakuta mara nyingi mathalan mtu anauza gari, anakuambia hii gari bwana haijawahi kugongwa, hii gari nzuri sana, hii gari bwana maisha yake inaendeshwa na mwanamke. Na ukaenda ukainunua ile gari, utakuta kama imegongwa, utakuta kama ina mashakil chungu nzima, na umeingia katika hasara. Sasa nataka kuzungumzia watu wanaokwenda kununua. Watu wanaokwenda kununua hivyo hivyo wana masuhulia, kwa sababu yule mwenye biashara ndo riziki yake anapata katika ile biashara. Wewe ukimkandamiza, ukibishana naye, unataka apunguze ile bei, unamuumiza ndugu yako. Sisemi leo kama usijadiliane naye katika bei, lakini nasema umfikirie ndugu yako hivyo hivyo. Umeona? Watu wengine anabishana, anajadili na wewe katika bei mpaka anakukera, mpaka inakuwa unamuuzia kile kitu na wewe shingo pande, huko radhi. Watu wengine wana tabia, akiona mwenye duka hayupo, yupo ana yule muuzaji ni mgeni, si mwenye nchi, atamtupia zile pesa. Yani zile pesa zilikuwa sio ziloombwa, na ataondoka. Itakuwa ndugu yangu umenunua kitu kuliko bei yake, na hivyo sio sawa ndugu zangu. Utakuta kundi lingine la watu wananunua kodeni, na yeye anaponunua kodeni kishatia nia moyoni kama yeye hatolipa ile deni. Ni dhambi kubwa sana ndugu zangu. Au wewe ukitoa neno ukasema bwana mimi nitakulipa kesho, kesho inakuja hulipi, kesho kuta hulipi, mwezi ujao hulipi. Kwa hiyo Muislamu lazima awe ana msimamo, akisema kama nitalipa kesho, maanake atalipa kesho. Lazima tuwafikirie ndugu zetu. Mwisho, kabla hatujamaliza, nataka kumkumbusha mwenye biashara, wewe unataka riziki, unataka Mwenyezi Mungu akufungulie kheri na baraka katika biashara yako, usio una ghish katika biashara yako, na hivyo hivyo watu wanaofanya kazi na wewe katika ile biashara walipe haki zao, kama vile wewe unapata faida katika hii biashara Na wao hivyo hivyo wape haki zao katika time muloagana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.